Tusimame kusoma neno la Mungu. Maandishi ninayo ni mengi, lakini nitasoma machache na nitakuwa nayakagua kwa undani. Kama umepewa miguu miwili usimame. Ili neno ndio bendera letu la ushindi. Linaponenwa lazima tuwe wima. Kitabu cha Kutoka sura 3 na mlango wake wa 3 peke yake. Na pia msomaji mmoja tusomee Kumbukumbu la Torati 34:9 mpaka 10 itatusaidia. Acha nisome Kutoka. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono makubwa ya namna hii, kwa sababu kijiti kinawaka moto lakini hakiteketee. Kumbukumbu la Torati, karibu.
Yes. Imeandikwa, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Yes. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa.
Kama Musa.
Ina maana kwa Kiswahili kingine kuna watu wengine ambao wakiondoka hawawezi wakarudi tena. Katika maisha yako lazima kujua watu wote wako sawa. Kuna mtu ukikutana naye lazima mshike vizuri, kwa sababu akiondoka hutapata mwingine kama yule.
Yes.
Endelea.
Ambaye Bwana alimjua uso uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri.
Ndio. Ndio.
Kwa
10 nasema nini?
yes.
10 yake nasema nini?
Mstari wa 10 Biblia inasema wala hajainuka tena.
Ndio. Nilisema anzia kwa 9 mpaka 10.
Yes, mstari wa 9 anasema na Yoshua mwana wa Nuni
Na Yoshua mwana wa Nuni
alikuwa amejaa roho ya hekima.
alikuwa anajaa roho ya hekima. Sifurahie Kiswahili hiki sana. Kuna ingine inasema alikuwa anajaa roho ya akili. Kuna kile Kiswahili kinasema vile roho ya akili. Kwa hiyo tuambatanishe tu akili na hekima, si ni sawa sawa tu.
Yes. Maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake.
Kwa maana Musa alikuwa amemwekea mikono. Ina maana mikono ya Musa ilikuwa pia shule kwa Joshua. Joshua hajaenda mahali popote shule, lakini mikono ya Musa tu ndio imefanya apate roho ya hekima. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapokuwekea mikono kuna kitu kinaingia ambacho labda hauwezi ukapate fasi nyingine.
Yes.
Endelea.
Juu yake wana wa Israeli wakamsikiliza.
Wana wa Israeli wakamsikiliza. Unajua kwa nini? Kwa sababu roho ya hekima imeshakuwa ndani yake. Kwa hiyo watu hawamsikilize mtu asiyekuwa na roho ya nini? Ya hekima wala akili. Tunaweza kaa niongezee andiko moja, Wakorinto wa pili sura 4 na mlango wake wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amen.
Amen.
Makofi zirudi kwa Yesu na tuingie kwa ujumbe wa jioni ya leo.
Amina. Yes.
Askofu Msungu, Mungu akubariki sana kwa injili nzuri na mafundisho ya neema ambayo Mungu amekupa kusaidia taifa la Mungu. Kama Mungu ametuinulia wahubiri au walimu, ni utajiri ndani ya taifa. Kwa hiyo kila mara unapokutana na mtu wa Mungu lazima uamini kwamba kuna kitu kinaongezeka. Nina somo nzuri leo ambayo inasema tunavuka ngambo namna gani. Ni hiyo ambayo nilianza kuchimba na nitaongeza pointi moja mbili leo ili tuingie kwenye maombezi mazito. Kuvuka ngambo isiwe wimbo, lakini kuvuka ngambo iwe maisha ya kila siku. Mwanadamu anatakiwa kuongezeka kila siku iitwayo leo, kwa kila ngazi, kiroho au kimwili. Lazima uwe na hatua fulani. Usiongeze tu miaka duniani, lakini pia uongeze fikra, uongeze uchumi, uongezeke kiroho, uongezeke kimaombi na kwa ngazi zote. Na pointi kubwa ambao nitaizungumzia leo, hatuwezi Vuka ngambo without vision.
Yes.
Hatuwezi vuka ngambo pasipokuwa na maono ya ngambo. Nirudilie kwa sababu nitaichambua sana. Hatuwezi vuka ngambo pasipokuwa na maono ya ngambo. Ndio maana watu wengi Mungu aliwapeleka mbali, aliwafunulia kwanza kuona mbali.
Yes.
Huwezi kuwa kitu ambacho haujawahi kukiona. Huwezi fika fasi ambapo akili zako au moyo wako bado kuamini kwamba unaweza kupafika. Watu wengine wanaendelea kupitia matatizo leo, wanadharaulika leo, lakini hawamwachi Mungu kwa sababu wanayoyapitia si yale walioyaona. Kwa hiyo wana matumaini ya kujua hii tunayoipitia ni mapito peke yake, lakini kesho Mungu anatupeleka mbali.
Yes.
Ndio maana hatuwezi kuwa na muda wa kuwajibu watu wengine. Anaongea, anafanya kitu anataka, lakini wewe unajua huyu jamaa anaongea kwa sababu hajue ninachokiona. Nilisema hivi, hata kwenu vijana ambao bado hamjaoa, hautakiwe kuoa jinsi ulivyo leo, lakini unatakiwa kuoa jinsi utakavyokuwa. Ina maana ukifanya chaguo dhaifu, kwa sababu bado maisha yako ni madhaifu, siku utainuliwa utajuta ulichokifanya. Kwa hiyo nguvu za mtu hazipo leo, nguvu za mtu ziko kesho kwa kile anachokiona.
Yes. Amen.
Wengine utawafikiri kesho ni wachawi. Mliomba Mungu pamoja, mkafunga pamoja, mkajazwa pamoja, kumbe alikuwa na vision, alikuwa na maono makubwa ndani yake. Inapotimilika, usipomwelewa utasema huyu jamaa ni mchawi, huyu jamaa amegusa uchawi. Kwa sababu kila tunapokiona kile ambacho wengine hawakioni, tunageuka watu wabaya.
Ndio.
Katika ulimwengu ya wadhaifu, kila shujaa anaitwa mchawi. Kwa hiyo ni vigumu sana kuendelea kutembea na mtu ambaye haone unachokiona, uadui utaanza. Ndio maana punda ya Balaam ilipokuwa inaona malaika na Balaam haone malaika, paliingia uadui. Kwa hiyo hata mke wako, hata washirika kanisani, hata marafiki zako, hamwezi elewana msipoona sawa sawa. Mara nyingi Mungu hajibu maombi ya mtu jinsi unavyofikiria, lakini unapoomba mara nyingi Mungu hutuma maono kama jibu. Mnakumbuka Israeli waliomba miaka 400 wakiwa utumwani, lakini wakati Mungu amemtokea Musa juu ya mlima akichunga kondoo, soma Biblia vizuri, Musa akasema nitageuka ili niyaone maono makubwa ya namna hii. Ina maana kwa tafsiri nzuri, majibu ambayo Mungu aliletea Israeli ni maono ambayo alimpatia Musa. Kwa hiyo msifikiri Mungu atawatoa Israeli kabla maono haijafika. Kabla Mungu akutoe kwenye umaskini, anakutumia maono ya kutoka kwenye umaskini.